Ndio natakanga sana hapa. Mimi bila kuwaficha na bila kuambia uongo. Raila wakisimama na Ruto Mount Kenya, Raila hatapata kitu.
Hapo.
Kwa sababu Mkikuyu hataki kuona Raila. Kwanza Raila hawezi pata kura, my friend. Hata kama saa hii, hata kama Ruto amefeli namna gani, watapiga Ruto kura, wataacha Raila Amolo Odinga. Msidanganyane hapa. Kwa sababu Mkikuyu na Mjaluo hakuna siku wataenda pamoja. Sasa nyinyi kitu yenye na mimi kitu yenye naambia watu wa Nyanza, hamwezi kutafuta mtu mwingine muleta.
Ako.
Eh?
Ako.
Kwani nyinyi mmerogwa na Raila?
Ako.
Eh? Raila aliokoroga kila mahali mpaka saa hii, mpaka saa hii, hata saa hii bado mnasema tu Raila anakuja, Raila anakuja.
Oda, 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 oda. Kuna
Asante sana Bwana Spika. Memba amesema hakuna siku Mjaluo na Mkikuyu wataungana. Je, 2002 waliungana ama hawakuungana?
Tuko mambo ya 2000.
Kupigiwa kura si kuungana. Nikwambie. Ilikuwa ya vita. Kwenda huko. Nani kujibu?
Oda, oda, oda.
Ruto. Nasikia ni
Fafanua unaongelea future ama present ama past.
sikia nikwambie, mimi nataka nijibu swali bila amesema.
Sasa fafanua ndio uelewe.
Unasikia? Waliungana lakini hawakuenda mbali.
Aya,
Hawakwenda mahali aje na
Kitu ya
I think wanatandaza tu, wana grade tu.
pili mnakumbuka wakati wa election, eh?
Kuna nikaa kuna tournament imekuja.
Wakati walinunulia Raila viatu wakasema kwamba wamenunulia viatu ya kupanda mlima. Alipanda mlima.
Eh?
Alipanda mlima. Kwa hivyo sisi saa hii mahali inafaa muweke vichwa watu wa Nyanza, kwa sababu Raila tulikuwa tunampenda na alikuwa anatoka zaidi ya Nyanza.
Ah, hii ni kitu tu ya kwaya kwa mwendo tu. Hii hata si ya music. Hii ni tunaweza sema hivi wenye tournament ndio wana nini, ndio wana organize.
Saa hii muwe na akili mzuri ya kutafuta mtu mwingine, my friend, kwa sababu Raila amemaliza yake, hata simama tena.
Hapa hakuna kitu. Hii kitu
Ukimalizia
Sijamaliza.
hii kitu wewe, hii kitu one day
Sio nataka kunizungumza.
Ruto,
Eh?
babu wako.
Haya.
it depends, but inaweza enda kwa team of
Wacha niende kwa ile yenye mimi nilileta hapa ya kusema kwamba Ruto ameanza kujificha.
40 ama 60
Na mimi nikichunguza vizuri huyu Ruto kuna hii miaka 2 amejua kwamba hakuna kazi amefanyia Wakenya.
lakini hiyo ni pesa kidogo kwa tournament. Tournament ni tournament
So ametafuta kisingitio ya kwamba sasa wakati yani anajaribu kujiosha ya kwamba sasa hata kama hakufanya vizuri huyu vice president wake ndio hakumsaidia.
Hapa wanaonyesha hii ya uwanja ndio mpira tu hapa karibu kucheza upande Sasa kwa tournament nzima watu wanasimamia sisi tournament mzima 60,000 mwingine 24 sioni kama ni shida anyway,
That's why anataka sasa anataka kuchukua hiyo makosa awekee Gachagua. Lakini nyinyi mnajua vizuri sana Kenya mahali imetoka, na mnajua kwamba kwa hii miaka 2 hakuna kitu yenye Ruto amefanya.
but bado wanasimama naogopa
Kwa hivyo mimi kitu ambayo ningesema na kitu ambayo nasema, Ruto kila mtu anamkataa, hata watoto wadogo, hakuna mtu anapenda Ruto.
niweke yangu hapo
Lakini Raila na akili yake yote, alitoka huko akaenda akasema Ruto ni mzuri.
Ndinda atakuja na kiherehere hapa.
Sasa sisi hata tukiongea hapa, Raila ameenda kuosha Ruto. Kwa hivyo hasira zetu zote inafaa ziende kwa huyu mtu ambaye ameenda kupigwa na Raila Amolo.
Yeye ni.